Hali yako mwana Simulizi Club. Leo ninakuletea muendelezo wa Mapenzi Yananitesa, ikiwa ni sehemu ya 16 ya simulizi hii iliyoandikwa naye mwanadada Tuganile Mwakalile. 0714443433 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana naye. Simulizi hii inaletwa kwako na Leila Timboya kutoka hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambazo unaweza kuwasiliana nasi. Sehemu tulioishia pale nyuma ilikuwa ni pale ambapo Judy alikuwa amekutana na amemwambia kwamba mtoto yule amefanana sana na Jimmy. Huyo mtu alikuwa ni nani? Basi tukae pamoja hapa ili nipate kukujuza ni nani. Nilimwangalia huyu mwanamke kwa mshangao, maana sikuwa namfahamu kabisa na wala sijawahi kumuona. Basi nikaendelea kumshangaa huyu mwanamke. Akaniambia, najua unanishangaa sababu hujawahi kuniona, ila mimi nakufahamu sana. Nikamshangaa zaidi kuwa kanifahamia wapi. Akaendelea kuongea, Jimmy alikuleta kule kwa mjomba wake. Nilijua tu ni mwanamke wake, ingawa yeye nilipomuuliza alikataa kabisa. Mimi nilikuona vizuri sana na kuna siku niliwahi kukutana na wewe ukiwa na mimba huku umebeba mtoto mgongoni na deli la karanga. Uongo? Hapa sasa nikaamini kuwa kweli kaniona, ila sasa sikuwa namuelewa kabisa. Kwa hiyo yeye ni mwanamke wa Jimmy? Nikamuuliza, kwa hiyo wewe ni mwanamke wa Jimmy? Ndio, mimi na Jimmy tumezaa watoto wawili. Ngoja nikuletee mwanangu wa pili umuone alivyofanana mwanao. Huyu mwanamke akaondoka na muda mfupi akarudi, maana alikuwa amelazwa wodi hii. Akanionyesha mwanae. Kweli kabisa mwanae alifanana sana na mwanangu, ingawa mwanae alikuwa mkubwa kidogo. Akaniambia, mwanangu huyu hapa kapata changamoto ya kiafya, ndio nimekuja naye huko hospitali kulazwa naye. Nikakuona wewe wakati unaletwa kwenye kitanda chako ukiwa pamoja na nesi, nikaona vyema pakitulia nije kumwangalia mtoto kama ni wa Jimmy kweli, na nikapata jibu moja kwa moja kwamba mtoto ni wa Jimmy. Hongera sana. Nikakaa kimya, maana hata sikutaka kuitikia hiyo hongera sana. Muda kidogo alifika nesi hapa akiwa na chakula kwa ajili yangu. Naelewa kuwa haya maelekezo ni ya Joshua, maana hata yeye ni daktari pia. Basi nilipoonekana kuwa niko sawa, Joshua alikuja kunichukua na tukarudi wote nyumbani. Nikakuta nyumba ikiwa safi sana. Yaani Joshua alishafika na alishafanya kila kitu. Hata mwanangu wa kwanza na yeye alikuwa katika hali nzuri tu. Basi tulivyokaa, Joshua akaniambia, huyu mtoto wa kwanza anaitwa Daniel na huyu wa pili anaitwa Dorcas. Sikumkatalia kitu chochote kile. Joshua kuwapatia wale watoto majina. Basi Joshua akaniambia kuwa kuna mama mmoja nimewasiliana naye, kwa hiyo atafika jioni ya leo, nahitaji akusaidie haya mambo ya uzazi, atakuwa na wewe hapa kwa siku 40. Nikamwambia asante sana Joshua. Nikamshukuru sana Joshua kwa hili. Ni kweli jioni ya leo alikuja mama wa makamo hivi, na hapa Joshua akanitambulisha kuwa huyu mama anaitwa Mama Nuru, unaweza kumuita mama pia. Kisha akamtambulisha Mama Nuru kwangu, na baada ya hapa yeye akajiandaa kwenda kwenye kazi yake, huku akiniambia chochote cha tofauti kitokea, tafadhali uwe mwangalifu kwenye simu. Halafu mimi nikikupigia simu zangu tafadhali uwe unapokea. Nikamsikiliza Joshua na kukubaliana naye kwa jambo hili. Basi alimaliza kujiandaa na kuondoka zake. Sasa nilianza maisha na huyu Mama Nuru. Huyu mama alikuwa ni mama mwenye upendo sana. Alinipenda mimi na aliwapenda watoto wangu. Tuliishi vizuri kama watu ambao tunafahamiana vile. Mara nyingi Joshua alikuwa akirudi mchana, ila kuna muda mwingine alikuwa harudi kabisa. Baada ya wiki mbili kupita, huyu Mama Nuru alikaa na mimi na kuniuliza, "Samani mwanangu, hivyo kijana ni nani yako? Maana mimi simuelewi kabisa, ni mume wako au nani wako?"
Nikatulia kimya kwa muda na kujibu ni mchumba wangu. Akaambia oh sawa, hawa watoto ni wake? Nikamwambia kwa nini umeniuliza hivyo? Akaambia hata hawafanani naye, yaani wako tofauti kabisa, ndio maana nimeuliza, au ndo mambo ya kufanana na mjomba, sijui binamu. Ila samahani, lakini ningependa tu kujua. Nikawaza jambo nimwambie huyu mama ukweli, nikaona hapana, siwezi kusema ukweli. Basi nikamwambia ukweli, yani watoto wake. Oh sawa. Alafu unaonekana bado binti mdogo. Mbona umeunganisha watoto kwa haraka hivyo? Una mtoto mdogo na tayari una mtoto tena. Kama vile ni mtu mzima aliyechelewa kuzaa, amesema nizae kwa haraka haraka. Ila wewe ni mtoto na umekimbilia nini kuzaa kwa haraka hivyo? Ah, ni mipango tu. Mimi na mwenzangu tulipanga hivyo. Ah, basi sawa. Hapa huyu mama hakuwa na maswali ya ziada tena kwangu. Nilifanya hivi ili nisiulizwe maswali zaidi. Leo Joshua alirudi mapema kabisa nyumbani na alionekana kuchoka sana kiasi kwamba aliingia chumbani na kulala. Kwa siku hizi mara nyingi Joshua huwa anakuja kutuchungulia tu na kuacha pesa ya matumizi kisha kuondoka. Ila leo ndo nilimuona akija mapema sana na kwenda kulala. Sikutaka kumsumbua maana niliona amechoka sana. Wakati Joshua amelala, simu yake ilikuwa ikiita. Tena iliita sana na kufanya nisogelee ili niangalie ni nani aliyompigia. Nikaona jina la mama yake, ila kwa vile iliita sana nikaamua kupokea, maana huyu mama ananifahamu vizuri sana. Basi nikamsalimia na akashangaa, Judy, ina maana Joshua yuko na wewe? Na mimi nikamuuliza, kwani kuna tatizo gani mama? Akaambia leo ni siku ya kutoa posa. Kuna mwanamke Joshua akampata ambaye ni daktari mwenzie. Sasa tulishaenda kujitambulisha pamoja na yeye. Leo ndo ametupangia siku ya posa. Toka asubuhi Joshua alisema kuwa atakuja nyumbani ili twende kwa pamoja. Ndio nashangaa hadi muda huu, ndio maana nampigia simu. Yuko wapi kwani? Nikamwambia Joshua anaonekana kuchoka sana, kwa hiyo amepumzika. Akaniambia Judy, Judy mwanangu, naamini sijawahi kufanya jambo lolote baya. Naomba unisaidie kumwamsha Joshua ili ajiandae na tuweze kwenda huko, maana nasikia wageni wameanza kufika. Tukio ni saa 9 alasiri na saa hizi ni saa 7 mchana. Nakuomba Judy, fanya hivyo kwa ajili yangu. Mimi ni mama na naumia sana kwa kijana wangu kuwa kinyume changu. Nisaidie tafadhali. Sitokuomba lingine zaidi ila ya hili. Mwambie Joshua kuwa mchumba wake Maria anamsubiri eneo la tukio. Kisha mama akakata simu. Nilikaa na kujifikiria sana. Nilijiuliza maswali kuwa inawezekana kweli? Inawezekana Joshua akataka kwenda kutoa posa? Ila kiukweli nilijikuta tu nikipatwa na wivu kwa sikumwamsha Joshua wala kumpatia huu ujumbe. Joshua aliamka jioni kabisa, yani karibia usiku. Nilikuwa nimekaa nikimwangalia, ajinyosha na kusema da, nimechoka sana tena sana. Nikamwambia pole sana Joshua. Akachukua simu yake na kuangalia muda kisha akasema, du, nimepigiwa simu sana ila nimechoka sana leo. Nikatulia tu kimya. Basi akainuka na kwenda kuoga kwa ajili ya kuondoa uchovu. Baada ya hapa akarudi na kushika simu yake huku akitaka kuwapigia waliokuwa wakimpigia, ila akagundua kuwa simu yake haina muda wa maongezi. Basi mimi nikamwambia tumia ya kwangu ina muda wa kutosha. Akaniambia hapana, sitaki wapate namba yako. Basi akaniaga kuwa anaenda kununua vocha. Alivyoondoka tu nikasogelea kuangalia simu yake, kuna jina juu kabisa alotaka kulipigia, jina liloandikwa Maria. Moja kwa moja nikafikiria jina lilotajwa na mama yake. Basi Joshua akarudi na kukaa pembeni, na muda mfupi kidogo Joshua akarudi na kuweka vocha. Kisha akapiga simu, ilipopokelewa akainuka na kwenda kuongea nao nje. Hapa nilijiuliza maswali mengi sana. Wivu ulinitawala hadi nijikuta nikimfuata Joshua pale nje. Nilimsikia akiwa anaongea na simu.
Sio hivyo Maria, unanifikiria vibaya. Kesho tukionana nitakuelewesha kilichotokea. Nikazidi kupata wivu, maana hilo jina la Maria nimeshalisikia kwa mama yake Joshua. Basi Joshua akaendelea kuongea. Akaambia, sikia, sikia Maria, kesho nakuja ofisini na tutaonana tu. Tafadhali usilie, nitakuelewesha kila kitu. Nikazidi kupata uhakika kwa ni kweli Joshua alipaswa kutoa posa siku ya leo. Ila nikaamua kurudi ndani huku nikiwa nimenyong'onyea sana. Nilikaa kwa mawazo sana. Mama Nuru akaniuliza, vipi? Mbona umepoa hivyo? Naona leo bwana yupo hadi muda huu, vipi analala hapa leo? Nikamwambia nadhani. Akaniambia unadhani? Huna uhakika? Hivi huwa analala wapi siku zote? Ushawahi kujiuliza hilo? Nikakaa kimya. Huyu mama akanisogelea na kuniambia, yeye ni daktari. Unajua tabia za madaktari lakini. Nikamwangalia huyu mama na kutikisa kichwa kwa sijui. Basi akaniambia kwa sauti ndogo, madaktari wapo kama wanajeshi na wa polisi, kuwa makini sana. Magonjwa ni mengi, watoto ni wadogo. Kama leo anajua hapa, kama leo analala hapa, najua utajiachia ili umpe tunda, ila kuwa makini sana. Sikumjibu kitu huyu mama, anamwongelea mtu asomjua kabisa. Joshua ni mwanaume tofauti sana na Joshua ni mwanaume tofauti na wengine. Nikainuka na kwenda chumbani. Dear friend, hakuna mwanaume tofauti. Otherwise sehemu zake za siri ziwe zimekaa usoni. Nikiwa chumbani nimekaa kwa mawazo, mlango ulifunguliwa akaingia Joshua huku akiongea mwenyewe. Simu zilikuwa nyingi sana leo. Ila nilichoka sana, singeweza kufanya chochote. Akakaa kitandani na kuniangalia kisha akaniuliza, upo sawa Judy? Hili swali lilifanya machozi yanitoke. Ni machozi ya wivu tu, maana kwa sasa nilimpenda sana Joshua. Hata sikutamani kuona Joshua akichukuliwa na mwanamke mwingine. Joshua akaona machozi yangu na akanisogelea. Nadhani alijua ni yale mambo yangu ya zamani. Akaniuliza, nini kimekusibu Judy? Niambie ukweli tafadhali. Nikamwangalia tu na kumwambia, nikikuuliza kitu utanijibu? Ndiyo, niulize tu. Nikatulia kwa muda, kisha nikamuuliza, ni kweli leo utakiwa kwenda kutoa posa kwa kina Maria? Joshua akakohoa kidogo na kunijibu, ndiyo ni kweli. Nilihisi kama moyo wangu unapasuka hivi, maana nampenda kweli huyo kijana, wala asiseme uongo. Na mpenzi msikilizaji, endelea kuelimika na kuburudika nami. 0743 217 523 ndio nambari pekee ambazo unaweza kuwasiliana na Simulizi Club. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika kurasa zetu za Simulizi Club. Bonyeza kidude chekundu hapo juu ili uwe wa kwanza kupata kila notification ambayo tutakuwa tukiiweka katika kurasa zetu. Usitoke hapo, tuendelee. Joshua alinijibu ndio ni kweli. Kisha akasimama na kutazama ukutani. Ilisimama pia na kumsogelea ili kama kuna kitu ataongea niweze kumsikia. Mpenzi msikilizaji, nadhani ile tukio nikielezea unaweza ukawa unalielewa. Ulishe kuangalia zile bongo movie za kizamani, mtu akitaka kuwaza jambo anafanyaje? Anasimama, au akitaka kuelezea jambo anasimama, anakwenda ukutani, alafu mwenzake anamfuata. Ndicho kitu ambacho tulikuwa tumekifanya kwa muda huo. Hapa Joshua akaanza kuongea. Kuna muda huwa anakosa kundi la kujiweka mimi mwenyewe. Nashindwa hata kujitafsiri mimi mwenyewe kuwa ni mwanaume gani. Joshua akageuka na kunitazama, kisha akanisogelea na kushika mabega yangu na kuniambia, Judy, wewe ni mwanamke ninayekupenda sana. Sijaanza kukupenda jana wala juzi, ila nimeanza kukupenda kitambo sana. Ila mimi ni mwanaume nisiokuwa na bahati kwako. Ni mwanaume ninayeteseka. Kwa kifupi Judy, nateswa na mapenzi. Joshua akarudi kitandani na kukaa. Na mimi nikarudi kukaa huku nikaendelea kumsikiliza.
Nimeanza kufuatilia wewe ukiwa mdogo sana, huku mimi nikiwa ni kijana ila mdogo pia. Moyo wangu ulikuhurumia na kukupenda. Nilikuwa naona mateso unayopitia. Nikaona wazi maisha yamechagua njia ya kukutesa. Nijisemea mwenyewe nitasoma kwa bidii ili niwe na kazi nzuri niweze kumchukua Judy awe mke wangu, nimpe furaha ya maisha na kumsaulisha mateso yote ya dunia. Judy, nimekufuatilia sana, sio kidogo, ni sana tu, hadi nikagundua umepelekwa shule ya bweni, ila bado nilikuwa na imani ya kuonana na wewe tena. Sikuweza kufuatilia huko, sikujua shule na sikuwa na uwezo huo wa kipindi hiko. Nilipomaliza chuo na kuanza kazi, ndoto yangu ni kukupata wewe, kuwa pamoja na wewe. Na nilijua ni kuwa lazima nitakupata, maana bado ni binti mdogo. Nilikuwa na hesabu hadi muda wa wewe kumaliza shule, ila siku niliokuja kwenu, yani uliolewa ukaondoka na mume wako. Niliumia sana. Nilijiuliza hadi leo sijapangiwa kuwa na wewe. Nilipata mawazo sana na sikuwa na raha kabisa. Nikaamua kuanzisha mahusiano na Lea na kutaka kumuoa kabisa ili kuponya moyo wangu. Harakati zangu kwa Lea niliona ziko sawa, ila bado mawazo yangu na akili yangu ilikuwa kwako. Hadi ile siku nilikuja nyumbani kwenu na kukuta wewe umeanguka. Niliumia sana na kutaka kupeleka hospitali. Ila baada ya kugundua kuwa bado unanyanyasika, nikaamua urudi kwenye mikono yangu. Na baada ya mauza alonifanyia Lea, ndio kabisa nikaona bora urudi kwenye mikono yangu. Nimefanya jitihada zote, ila mimi ni mwanaume nisiyekuwa na bahati. Mapenzi yananitesa Judy. Joshua kainama chini. Nikamwona wazi Joshua alivyotawaliwa na uchungu. Nilimsogelea na kumkumbatia. Joshua akaendelea kuongea. Familia yangu ikakuhamisha. Ilifanya vibaya sana. Ila hawezi kunitenganisha na wewe. Kesho yake tu nilipogundua nilimshikilia kwa nguvu Angelina hadi akanitajia alipokupeleka. Nikaja naye ila ukuwepo. Ulishahamishwa na wajanja wa mjini. Niliumia sana. Niliendelea kutafuta Judy. Nilikutafuta kama chizi. Kila mara nakwenda kukuulizia. Mimi ndo chizi wa mapenzi kabisa. Siku nakuona na kuona na tumbo kubwa. Niliishiwa nguvu. Matumaini yote yalikatika. Nilijiuliza ninakosa gani mimi? Kwa nini niko hivi? Kwa nini iwe kwangu? Sina bahati na mapenzi mimi. Kwa nini mapenzi yanitese mimi mara zote? Nimekuleta hapa. Sikuweza kuja kukuona udini. Nilimsikia yule mama aliyekuambia kuwa mtoto kafanana na Jimmy, na hukuweza kumjibu chochote kile. Mimi naishi na wewe kwenye upande gani wa maisha? Nitalea watoto wa wanaume wenzangu hadi lini? Mimi ni mwanaume kweli? Joshua akatulia tena na kuendelea. Nikatumia hasira kumchumbia Maria, ila sio kama nampenda. Upendo wangu na furaha yangu ni wewe Judy. Wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Kila nikikuangalia na kuona huna hatia kabisa Judy wangu. Naona ni maisha nakukosea. Ila ananikosea na mimi naumia sana. Leo ilikuwa ni siku ya mimi kwenda kutoa posa nyumbani kwa kina Maria na kupanga tarehe ya harusi. Ila naweza kufanya hivyo wakati nakupenda wewe Judy. Kweli nimechoka sana leo wakati nimerudi. Ila sio kuchoshwa na kazi tu, bali ilikuwa sehemu ya maandalizi ya sherehe ya Maria. Kwa ni kama tulikesha hivi. Nimerudi leo asubuhi kwa ajili ya kukupa tu pesa ya matumizi na kukuaga kuwa hutaniona kwa siku kadhaa. Ila nimefika hapa na kuangalia sura yako, bado inaniambia kuwa hauna hatia Judy, hauna hatia.
Una hatia kwa yote yanayokupata. Nilijihisi maumivu sana kwenye moyo wangu. Mapenzi yananitesa Judy. Nimekosa nini? Nilimwona Joshua akiangusha machozi. Hata mimi nilikuwa nikilia kwa uchungu. Mara nikikaa kwenye nafasi ya Joshua ni maumivu sana. Nafasi yangu ni maumivu zaidi. Ilikuwa nikilia huku Joshua naye alikuwa akilia kiasi kwamba wote wawili tulianza kubembelezana. Na katika kubembelezana, mimi na Joshua tulijikuta tupo kitandani tukishiriki tendo la ndoa kwa mara ya kwanza. Sikuweza kukataa wala kumwondoa Joshua kwangu, maana nilihisi ni sawa tulichokifanya. Hata moyo wangu ulihisi furaha, mwili wangu pia ulivutiwa na tulichokifanya. Baada ya kumaliza, Joshua akanikumbatia, akaniambia naomba nisamee Judy. Nilitaka hiki kitokee baada ya ndoa yetu, ila nimeshindwa kudhibiti hisia zangu. Naomba unisamee mpenzi. Nami nilimkumbatia tu, ila kama kawaida mimi sikuwa mwongeaji sana. Joshua akaendelea kuniambia nakupenda sana Judy. Mimi nilimjibu nakupenda pia Joshua, lakini kwa muda huu hatukuwa na wazo la watoto tena, maana watoto walibaki sebuleni na mama Nuru. Kwa hiyo wazo halikuwepo sababu hatukuwa nao chumbani. Kweli leo ndo niliweza kuhisi zaidi upendo wa Joshua juu yangu. Ni upendo wa hali ya juu ambao sikuwahi kutarajia. Yaani sikuwahi kutarajia kupata kabisa katika maisha yangu. Tulikumbatiana kwa muda mrefu sana hadi pale niliposikia mlango wa chumbani ukigongwa. Ndipo nilipoinuka na kujiweka sawa. Najua anayegonga ni moja kwa moja ni Mama Nuru. Basi nilifungua mlango. Kweli alikuwa ni Mama Nuru ambaye alinivuta nikatoka naye hadi sebuleni, kisha akaanza kuniambia, shoga yangu, unaona umesahau hadi watoto eh? Umejiachia huko na mumeo. Sikia nikwambie, watoto bado wadogo. Unatafuta la kulitafuta, shauri yako. Unataka kuzaa bila mpangilio. Mwanaume unampa tunda mapema hivi. Kwa nini? Si ujinga huo? Nikaa kimya tu namwangalia huyu mama. Akaendelea kuongea. Hata usipojibu najua kuwa umetoka kufanya mambo yako. Macho mekundu na kijasho kwa mbali. Ah, haya, mimba nje nje. Subiri tu, utazaa kama. Mara mlango ukafunguliwa akatoka Joshua. Basi mama hakuendelea kuongea. Joshua akaniita nje, nikatoka na kumfuata, akaniambia nataka nikanunue kitu kwa ajili yetu. Utapenda kula nini? Nikamwambia chochote. Ah, mimi nataka uniambie bwana unachopenda ili nikuletee. Niambie tafadhali mpenzi. Yaani Joshua huwa akiniita mpenzi najihisi kama moyo wangu unarukaruka hivi. Nikaa namwangalia tu basi. Joshua akasogea kwangu na kunibusu, kisha akasema ngoja nikakununulie ninachokipenda mimi. Alafu akaondoka. Yaani nilikuwa nimesimama tu hapa nje. Nilikuwa nikimwangalia. Muda kidogo Mama Nuru akatoka nje na kunisogelea, kisha akaniambia, hamjaridhika tu huko chumbani. Hadi nje. Yaani hujihurumii kabisa unajua eh? Umeshazaa watoto wawili, hata hawajapishana, ila tayari una hisia kubwa za mapenzi kwa mwanaume. Hujihurumii. Kwa sasa nilichoshwa na maneno ya mama huyo. Kwa mara ya kwanza nilimjibu. Nikamwambia fanya kilichokuleta. Kisha nikaingia ndani. Huyu Mama Nuru alionekana kuchukia sana kwa kile ambacho nimemjibu. Hakuongea na mimi jambo lingine lolote lile. Zaidi alimsubiri Joshua arudi. Tulikaa sebuleni ambapo alianza kusema, mimi nahitaji kuondoka. Nishamhudumia vya kutosha mke wako. Joshua akamuuliza kwani 40 imefika? Huyu mama akajibu mwezi tayari umeshafika. Haina haja ya mimi kuendelea kuwa hapa nikisubiria siku 10 wakati sasa mna uwezo wa kutafuta mtoto mwingine. Naomba tu pesa yangu niende. Joshua hakutaka maneno mengi, bali alitoa pesa na kumpatia huyu mama, ambapo alijiandaa na kuondoka zake. Baada ya mama kuondoka, Joshua akaniambia, usijihisi vibaya Judy. Mtu kama kaamua kuondoka mwache tu aende zake. Tusije kumlazimisha akazua mengine hapa.
Unaona maneno alikuwa anaongea? Tayari nishakubikwa na chuki. Kwa hiyo mwache aende. Nikubaliana na Joshua. Na hapa akatoa chakula alichonunua huko na tukaanza kula. Yaani leo Joshua asingeenda kununua chakula sijui ingekuwaje. Maana yule mama hakupika kabisa, ni muda mrefu alikuwa anatusikiliza. Leo Joshua kuondoka, kwa alilala hapa nyumbani. Na kulipokucha alikuwepo pia. Nilijua ataenda kazini ila hakwenda. Alikuwepo tu nyumbani. Tulikaa pamoja, tukapata kifungua kinywa. Wakati tunamalizia tukasikia mlango ukigongwa nje, na maana kuna mgeni alikuwa nje. Basi nikaenda kufungua na kumkuta mdada akiwa amesimama mlangoni. Nilimshangaa tu sababu simjui. Akaniuliza Joshua yupo? Nami nikamuuliza we nani? Akaniambia mimi Maria. Nikamwangalia kwa makini kisha nikajiuliza, ina maana ni Maria yule alitakiwa kutolewa posa? Sasa kaja hapa kufanya nini? Hilo ndio likawa swali pekee ambalo linaumiza kichwa changu. Mpenzi msikilizaji, sio dada Judy tu hilo swali linamuumiza. Najua hata wewe linakuumiza, hata mimi pia inaniumiza. Tukutane sehemu inayofuata ili kujua kipi kiliendelea, nini kilijiri. Simulizi Club, elimu na burudani. Ulikuwa nami Malkia ama Leila Chimboya. Waweza kuniita majina yote haya litakalo kupendeza tu.